Serikali ya Tanzania kwa kushirikiana na Finland zimetoa msaada wa shilingi milioni 364 kuwawezesha wabunifu wa masuala yanayohusu teknolojia ili waweze kuendeleza kazi zao na kuwa na manufaa zaidi hadi ngazi ya kitaifa. Wabunifu hao wapatao 18 wamepokea msaada huo baada ya kuwasilisha maandiko ya miradi wanayotarajia kuitekeleza katika kufanikisha mambo mbalimbali. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Lilian Mtono.
Miongoni mwa wabunifu hawa ni wasichana wadogo tu wawili wanaotoka shule ya Kisutu jijini Dar es Salaam. Mabinti hawa wamekuja na miradi inayohusisha wanawake na wanafunzi kwa ujumla. Ingawa mmoja wa wasichana hawa hakuweza kufuzu shindano hili, lakini mwenzake alifanikiwa chini ya mradi wa kuwawezesha wanafunzi kutoa hoja za unyanyasaji hususan kwenye vyombo vya usafiri kupitia mtandao wake na hatimaye kuyawasilisha kwa wadau husika ili kupatiwa ufumbuzi. Anapozungumza na Star TV baada ya kupokea mfano wa hundi ya shilingi milioni 10 ili kuendesha mradi wake huo ujulikanao kama Wa Cries, akasema.
Mwanafunzi anapoingia katika simu yangu, system yangu, yeye kuna fomu ambayo anaripoti, anaandika shule na jinsia, namba ya gari na maelezo kuhusu harassment ambayo imempata.
Pamoja naye ni Winnie Godlove aliyeambatana na Modesta wakitokea shule ya Kisutu. Naye ingawa hakufanikiwa kupata fedha hizi, lakini amebuni mradi unaotoa elimu kuhusu fistula na kuhamasisha uchangiaji ili kuwawezesha kuendesha maisha yao kupitia mtandao wake.
Ninaweka stori zao katika website ili watu wapate kusoma na kujua kuhusu historia zao. Vile vile ninawapa mafunzo kwa sababu nina taasisi, mafunzo ambayo watawasaidia wao kujiendeleza katika maisha yao.
Katibu Mkuu wa Wizara ya Sayansi, Teknolojia na Mawasiliano John Mngodo ndiye anayekabidhi hundi hizo, naye akataka kampuni kubwa kuwekeza kwenye teknolojia.
Kwa wale wengine wote, haswa makampuni makubwa, waweze kuchangia katika kuhamasisha vijana na wabunifu wengine ili kwamba tuweze kulipeleka taifa letu mbele. Tunao mfano wa nchi ya Finland, tunaambiwa kwamba maisha kwa sehemu kubwa hawana rasilimali nyingi kama sisi, wanayo misitu wanasema, wanayo maziwa mengi, lakini haitoshi. Wamejielekeza zaidi katika teknolojia.
Pamoja na wasichana hawa ni wabunifu wengine waliopata fedha hizo ili kuendeleza miradi walioiandikia fedha, huku lengo likiwa ni kuwajengea Watanzania utamaduni wa kuwa wajasiriamali kuliko kusubiri ajira. Lilian Mtono, Star TV, Dar es Salaam.